Mimi nasemaga hata mwanaume anayekuzuia usiokoke hata mali hajamaliza.
Kweli kabisa, kweli kweli kweli.
Wazazi wanamdai.
Ndio kabisa, hujakosea baba.
Kufukuza, na wewe unakubali. Kwanza mwambie mzee maliza mali, wazazi wanakudai.
Yes. Sema kabisa. Kweli kabisa baba.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke anayekuambia kwamba ukiokoka mimi naondoka kwa sababu mimi sikuja hii dini sikuikuta humu humu, hata nyumbani kwetu haipo. Kwanza akipika na unguza.
Kweli kabisa, kweli. Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyo naye unagangana naye akupeleke jehanamu.
Yes.
Pambana na Yesu.
Yes.
Tafute Yesu. Karibishe Yesu. Mwalike Yesu. Aingie ndani ya moyo wako. Aingie ndani ya maisha yako. Mimi nakuambia hivi, wokovu hautuzuii mazuri, hautakuzuia kumiliki gari, hautakuzuia kujenga nyumba, hautakuzuia kufanya biashara, imradi ufanye biashara halali. Haleluya. Wokovu hautakuzuia kuvaa vizuri. Wokovu hautakuzuia. Nimeona waimbaji hapo wanaimba vizuri, wamevaa vizuri, wanatembea vizuri, wameokoka, wanamsifu Yesu, wanamwabudu Yesu. Haleluya. Alafu mimi nashangaa nini kinakuzuia usiokoke? Alafu unasema mimi ni dini yangu. Dini yako yenyewe mwanzo wokovu unaanza kuhubiriwa, walisema huwezi ukaokoka hapa duniani. Hawa wanaosema ni manabii wa uongo, unaweza ukaokokaje hapa duniani? Na wao nasikia wanasema na sisi kwenye dini yetu tunaokoka. Mbona mwanzo mlikuwa mnavipinga? Mwanzo walikataa, walibeza, walitukana, waliziaki, wakasema huwezi ukaokoka hapa duniani, wakasema hao ni vichaa, wakasema hao ni wenda wazimu. Na wao leo tunasikia wanasema na sisi tumeokoka. Tunawauliza mbona mbatizi kwa maji mengi? Wanasema hiyo. Mimi nasema hivi, wewe chelewa chelewa kudanganya danganye, kuna siku utaenda kanisani utakuta na wao wanasema ramashakaribatarabakoshikaribatarakashikaribo, kwa sababu ya maslahi ya watu. Chomoka umkimbilie Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Mwanzo walikataa, wakasema ni wenda wazimu, wakasema ni vichaa, wakasema wafai, wakasema wanadanganya. Leo na wao wanasema na sisi usitoke huko, na sisi tumeokoka, tumeokoka. Ukabadilika, ukaachana na imani potofu na mafundisho potofu ambayo hayamkubali Yesu, maana ambayo yako kinyume na mafundisho ya Yesu. Unakataa naume, shujaa wa mashujaa, daktari wa madaktari. Oh, hey. Ningekuwa kwetu watu kama watano wangekuwa wameshaokoka hapo. Haleluya. Pigie Yesu makofi.